Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi qal hasbunallahu wa ni'mal wakil. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwan, ndugu zangu, amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala wakati pale Mwenyezi Mungu alipomsifia mtume wake Muhammadi akasema innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya hayo, leo nakuletea kichwa anwani yangu inaitwa hasbunallah wa ni'mal wakil, faida ya hasbunallahu wa ni'mal wakil sambamba na faida ya Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas na hasbunallahu wa ni'mal wakil, faida ya Suratul Ikhlas, faida ya hasbunallahu wa ni'mal wakil, faida ya rakaa nne mujarabu sana kwa kutatua matatizo ya aina mbalimbali kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Tunaanza kwa kusema man lazama kulla laila inda naumi, man lazama kulla laila inda naumi, mtu atakayejilazimisha kila siku, akajilazimisha kila siku katika maisha yake, akafanya ndani ya siku 41, siku 41 kila siku usiku kwa muda wa siku 41 akawa anasali arba rakaati, akawa anasali rakaa hizo nne kila siku usiku, akawa anasali rakaa nne. Rakaa nne hizi, rakaa ya kwanza huyu mtu atakuwa akisema bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmani rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sasa hii raka ya kwanza anasoma Suratul Fatiha, alhamdu, kisha ataleta Suratul Ikhlas, ile qul huwallahu ahad mara 10. Qul huwallahu ahad utaileta mara 10 katika rakaa yako ya kwanza. Kisha baada ya hapo utarukuu, utaitidali, utasujudu, kisha utakuja kwenye rakaa yako ya pili. Rakaa yako ya pili hii utaleta Surat Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Nayo hii raka ya pili baada ya Suratul Fatiha utaleta qul huwallahu mara 10, kisha utarukuu, utaitidali, utasujudu, utakaa tahiyatu. Baada ya tahiyatu utapanda tena. Ukija utakuja kuleta hiyo ni rakaa ya tatu. Rakaa ya tatu utaleta Suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad katika rakaa hii ya tatu utaileta mara 30. Qul huwallahu 30.
Kisha baada ya hapo utarukuu, utaitidali, utasujudu, utainuka, utakuja rakaa ya pili, rakaa ya nne. Rakaa hiyo ya nne utakuja kuleta Suratul Fatiha na Suratul Ikhlasi 40 mara, utaileta mara 40. Kisha utarukuu, utaitidali, utasujudu, utakaa tahiyatu, na hapo baada ya tahiyatu utatoa salamu. Baada ya salamu, kwa hiyo tunasema waqad tammati qiraati suratu mi'at marra fi arba rakaati. Tunasema hapo suratul qul huwa ikhlas au qul huwa Allahu ahad tutakuwa tumeisoma mara 100 ndani ya rakaa 4. Suratu al-Ikhlas tutakuwa tumeileta mara 100 ndani ya rakaa 4. Wa baada firaghi tastaghfirullah adada mi'ata marra. Baada ya sala sasa ile salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, utaleta istighfar, astaghfirullah, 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 utaileta mara 100. Baada ya mara 100 watusalli ala nabii alayhi salatu wassalam mi'ati marra. Kisha baada ya istighfari utamswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mara 100. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, mara 100. Kisha baada ya mara 100 utasema maneno haya: hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hii maneno haya utaleta tena mara 100. Sasa haya yote haya, mpangilio wote huu utaufanya muddatan 41 yauma, kwa muda wa siku 41. Baada ya siku hizo 41, sasa fanya jambo lolote kupitia uradi huo, fanya jambo lolote kupitia maneno hayo. Ukitaka cheo utakipata. Mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nafanya kazi sehemu fulani, nataka nipandishwe cheo. Ukiwa mume wako ni mkorofi, fanya siku 41, kisha mwambie Mwenyezi Mungu kwa hasbunallahu wa ni'mal wakil, naomba umtulize mume. Na hivyo hivyo kadhalika mke, ili kupendwa, kuongeza mahaba na mawadda, fanya hivyo, si ushirikina wala kadhalik, la, bali ni kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Labda unafanya biashara, una safari ya biashara, kutoa biashara sehemu fulani kupeleka sehemu nyingine kwenda kufanyia biashara, basi tawakali kwa Allah tabaraka wa taala, hasbunallah wa ni'mal wakil. Fanya hasbu yako kwa Allah tabaraka wa taala. Una matatizo ya kimaradhi katika mwili wako, maradhi ya kibiolojia, fanya hasbunallah wa ni'mal wakil, jiwakilishe kwa Mwenyezi Mungu muddata 41 yauman, kwa muda wa siku 41. Una matatizo ya kishetani, matatizo ya kichawi, mwambie Mwenyezi Mungu. Una matatizo ya kuchukiwa na watu, unachokipanga hakipangiki, unapanga na watu hawatekelezi mipango yenu, una ahadi na watu, watu hawatekelezi ahadi mlioahidiana. Wewe unaishi ni mtu wa mipango tu kila siku, hakuna mpango unaokamilika. Wewe unaishi ni mtu wa ahadi tu, hakuna ahadi inayokamilika. Basi tawakkali ala Allah bihasbunallah wa ni'mal wakil, mtegemee Mwenyezi Mungu kwa hasbunallah wa ni'mal wakil wa suratul ikhlas wa arba'a rakaati bimuddat 41 yauma, kwa muda wa siku 41. Man wa man qama. Na hii ni kuhusie pia, ningependezwa yani kwa ile ijtihada ya wanawazuoni, ijtihada ya wanawazuoni wamesema ya kwamba mtu huyu kama atajitahidi sabah yaumi sabti, siku ya Jumamosi akaanza kwa kusema hasbunallah La ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, mara 41. Biniyati atfi, kwa lengo la kutaka atfi. Yani atfi ni ile kupoza roho za watu. Bosi ni mkali, mpoze roho yake. Kwako wewe akikuona anakuchekea tu. Mume ni mkali, akikuona basi wewe anakuchekea tu, anakufurahikia. Yani ndio inaitwa atfi, kutuliza ni au mahaba, au kwa ajili ya kutaka mahaba, upendo, mahabbat. Subhanallah, wale wenye kulalamikia hawapendwi, basi hapa ndipo mahala pao. Basi tunasema yakunu dhalika, utakapofanya hivyo hayo yataweza kutokea. Kwa mambo mengi ni mengi ni mengi sana sana sana, cha msingi tu ni namna gani unaliendea jambo lile. Basi inshallah, kama utakuwa umeshindwa kunielewa, waweza kunitafuta pia nikakupa utaratibu au muongozo katika hilo, na kulingana na tatizo lako namna gani lilivyo, lina ukubwa gani, lina uzito gani, tuliendeje kwa mtindo huu niliokueleza wa maulama, wana wazuoni walivyoeleza kwa kupitia hasbunallahu wa ni'ma alwakili. Inshallah mimi nikutakie kheri na mafanikio mema katika maisha yako. Nikuage kwa kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.